Asante, asante. Hofu kubwa ni kwamba mpaka sasa hivi Ujerumani, Ufaransa na Uingereza hawana gesi ya kutosha, na utafiti unaonyesha kwamba endapo tu Urusi atakata atafuta kabisa usambazaji wa gesi nchini Ujerumani, basi mataifa yote ya Ulaya yatakuwa na gesi, akiba ya gesi ya miezi 2 tu, kwa sababu kulingana na moja ya msemaji huko nchini Ujerumani ya kwamba mpaka sasa hivi Urusi amepunguza usambazaji wa gesi kwa asilimia 60, kwa maana kwamba Umoja wa Ulaya unanufaika na gesi ya Urusi kwa asilimia 40 tu, na mpaka kufika katika kipindi cha baridi, basi huenda Umoja wa Ulaya ukawa na gesi ya kutumia kwa kipindi cha miezi 2 tu. Kwa mpaka sasa hivi ni kwamba Umoja wa Ulaya una uhaba mkubwa wa mafuta, na hofu kubwa ni kwamba wana uhaba mkubwa sana wa gesi. Hofu kubwa pia ni kwamba wana uhaba mkubwa sana wa chakula, lakini hofu kubwa katika Umoja wa Ulaya pia ni kwamba hata swala zima la amani limeonekana kuwa ni jambo gumu sana. Lakini pia hofu kubwa ni kwamba hawajui vita vya Urusi na Ukraine vitaisha lini, sababu kuna ambao wanadai kwamba vita hivi huenda vikaendelea kwa kipindi kirefu zaidi, na kadri vita vitakapokuwa vinaendelea zaidi, maana kwamba Umoja wa Ulaya utakuwa umeingia katika umaskini mkubwa, kwa maana kwamba kulingana na taarifa ni kwamba asilimia 40 za Umoja wa Ulaya, watu wa Umoja wa Ulaya watarudi katika swala zima la umaskini, kwa sababu ya kwamba Urusi ndio taifa ambao wanamtegemea kwa kiwango kikubwa. Utakumbuka kwamba Urusi ndio mzalishaji mkubwa sana wa gesi na ndio mzalishaji mkubwa sana wa nafaka. Urusi ndio mzalishaji mkubwa sana wa madini ya uranium na dhahabu, lakini pia Urusi ndio mzalishaji mkubwa sana wa mafuta, lakini pia Urusi ndio msambazaji mkubwa sana wa mbolea sio tu barani Ulaya, duniani kote. Kwa hiyo ukiangalia mpaka sasa hivi kinachoendelea ni kwamba Umoja wa Ulaya umekuwa ukiendelea kutoa baadhi ya msaada wa kibinadamu, msaada wa hali na mali nchini Ukraine, lakini swali ni kwamba wataisaidia Ukraine mpaka lini? Japo Zelensky mwanzoni kabisa alionekana kupuuza ama alionekana kudharau uwezo wa Vladimir Putin, lakini mpaka sasa hivi kila mtu ajui atafanya nini. Na itakumbukwa pia Umoja wa Mataifa yenye nguvu duniani ambao wanafahamika kama G7 walipokutana hawakujadili namna gani ya kusimamisha vita, hawakujadili namna gani ya kumshawishi Volodymyr Zelensky ya kwamba ajisalimishe ama asalimishe majeshi yake na akubali ya kwamba majimbo ambayo yamechukuliwa yote yawe upande wa Urusi. Sababu itakumbuka pia majimbo haya sio tu kwamba Urusi anapambana kuyachukua, hapana, ila Urusi pia anasema kwamba majimbo haya ni ya kwake, kwa sababu ukiangalia historia kuanzia mwaka 1917 mpaka mwaka 1918, kipindi hicho hatukuwa na taifa inaitwa Ukraine, sababu Ukraine imeanzishwa rasmi mwaka 1917 na walikuwa hawana majimbo mengi sana. Majimbo ambayo leo hii Urusi anapambana nayo, Urusi anataka kuyarudisha, ni majimbo ambayo yalikuwa ni majimbo ya Urusi miaka ya nyuma, isipokuwa Ukraine alipewa kama zawadi kipindi cha Nikita Khrushchev na baadaye kipindi cha mbabe wa kivita, kiongozi wa Urusi, kiongozi wa USSR aliyefahamika kama Joseph Stalin. Ni mmoja wa viongozi ambao walitoa majimbo mawili kama sio matatu kumpa Ukraine kama zawadi. Ndio maana unakuta maeneo mengi ya Kherson, ni maeneo mengi ya huko Kharkiv, maeneo mengi ya huko Odessa, maeneo mengi ya Luhansk, maeneo mengi ya Donetsk na maeneo mengine yote ambayo sija kama Crimea wanazungumza Kirusi, kwa asilimia kubwa wanazungumza Kirusi. Kwa mpaka sasa hivi ni kwamba hali bado ni tete, na mercenaries, wanajeshi wa kujitolea kutoka mataifa 40 duniani kote wameendelea kuuawa kila kukicha, labda pengine kwa ukosefu wa mafunzo ama kukosa kujiamini ama wameenda kupigana vita ambavyo hawakujua ni vita vya namna gani. Itakumbukwa Ukraine anapigana na taifa ambalo ndio linaongoza kwa kuwa na jeshi kubwa duniani, wana wanajeshi wasiopungua 900,000 na wanajeshi la akiba wasiopungua milioni 2. Wana ndege za kisasa, wana makombora ya kisasa, wana wanajeshi wenye morali na mukali na mzuka wa vita, na wamezoea vita. Sababu itakumbuka Urusi sio mara ya kwanza kuingia vitani, sio mara ya kwanza, sababu itakumbuka mwaka 1700 walikuwa vitani vile vile, mwaka kipindi cha Peter the Great, mwaka 1800 waliingia vitani vile vile na Bonaparte, mwaka 1904 na 5 waliingia vitani na Japan kwenye Russia Japanese War, Mwaka 1914 na kumi mpaka 16 waliingia vitani vita vya kwanza vya dunia. Mwaka 1940 na 39, 41 waliingia vitani na Adolf Hitler. Mwaka 2008 waliingia vitani na Georgia. Mwaka 1999 mpaka mwaka 2000 waliingia vitani na Chechnya. Mwaka 1994 mpaka 96 pia waliingia vitani na Chechnya. Mwaka huu tunavyoongea 2014 wameingia vitani na Ukraine. Kwa hiyo ifahamike kwamba Urusi ni taifa ambalo wana uzoefu wa vita, sio watu wa jana wala wajuzi. Wanajipanga, wana vita, wana uzoefu wa vita, wana jeshi kubwa, wana uchumi mkubwa, lakini pia wana marafiki ama wana washirika ambao ni wa uhakika zaidi, ambao wanasupport Urusi bega kwa bega mwanzo mwisho. Lakini pia wana kiongozi ambaye ana uzoefu wa vita kwa muda mrefu. Uzoefu ambao anao Vladimir Putin sio uzoefu wa mashaka. Huenda naweza nikasema kwamba hakuna kiongozi mpaka sasa hivi duniani ambaye ana uzoefu wa uongozi kama alivyo Vladimir Putin. Itakumbukwa Putin alianza mambo ya ujasusi, mambo ya kivita, mambo ya upelelezi, mambo ya unyang'au mwaka 1975 akiwa bado mdogo sana alipojiunga na KGB huko Ulaya Mashariki, sasa na Ujerumani Mashariki. Kwa hiyo uzoefu ambao Putin anao ni uzoefu wa muda mrefu sana. Lakini pia tayari picha ambayo iliyopo kati ya Putin na watu wa Magharibi ni kwamba Marekani kwa muda mrefu amekuwa akitafuta namna ya kusambaratisha ama kuangusha taifa la Urusi na kuligawa vipande vipande kama alivyofanya Yugoslavia miaka 1996 mpaka mwaka 2006. Na Vladimir Putin aliongea kipindi alipochukua Crimea mwaka 2018 ya kwamba lengo la Magharibi, lengo la Marekani ni kutaka siku moja kuona Urusi inaanguka, kutaka kuona siku moja kwamba Urusi inasambaratika, kutaka kuigawa Urusi katika vipande vipande kama walivyofanya katika mgogoro wa Yugoslavia wa mwaka 1996 mpaka mwaka 2006. Kwa hiyo Urusi na Marekani ni maadui wa muda mrefu, ni maadui wa kudumu. Waswahili wanasema kwamba zimwi likujualo alikuli likakwisha hata siku moja. Itakumbukwa mgogoro wa Urusi na Marekani ulidumu kwa kipindi cha miaka 70 tangu mwaka 1917 mpaka mwaka 1991 pale tuliposhuhudia kwa mara ya kwanza taifa la kwanza kuanguka duniani taifa la Afghanistan na baadaye Ukraine na baadaye Poland. Kwa hiyo Urusi anamfahamu adui yake vyema, anaifahamu Marekani, anawafahamu Umoja wa Ulaya, kwa sababu wao ndio kwa maadui wakubwa kipindi cha vita baridi vya mwaka 1975 mpaka mwaka 1991. Kwa hivyo lengo kubwa la Urusi ni kutaka kurudisha kile ambacho yeye anadai kilicho chake, kwa maana kwamba anasema maeneo mengi ya kaskazini mwa Ukraine, kaskazini na mashariki mwa kaskazini na kusini mwa Ukraine ni maeneo ambayo yalikuwa ni sehemu ya Urusi miaka mingi sana. Sasa anarudisha kile ambacho kilicho chake, na hii ni baada ya kuona chokochoko nyingi kutoka upande wa Marekani, ambapo wamekuwa wakitanua mipaka yao kupitia umoja wa kujihami wa NATO, umoja ambao ulianzishwa mwaka 1945 na 1979 na mpaka sasa hivi upo, una wanajeshi wasiopungua 300,000 kulingana na taratibu na taarifa za mwaka 2022 ambazo zimefanyika huko nchini Hispania na huko nchini Ujerumani. Lakini hofu kubwa ya wazungu ni kwamba je, waendelee kumwekea vikwazo Urusi ama wapunguze vikwazo, sababu Urusi anaiathiri Ulaya. Na itakumbuka pia mataifa yenye nguvu duniani kama G7 walisema kwamba tishio kubwa kwa sasa katika Umoja wa Ulaya sio mambo ya kigaidi. Tishio kubwa kwa sasa ni uwepo ama ni chokochoko za Urusi Ulaya Mashariki, sababu Urusi inaonekana kwamba yeye ndio tishio kubwa na wanamuogopa. Lakini sasa watafanyaje? Maana njia pekee ya kumuondoa Urusi madarakani au kumuondoa Vladimir Putin madarakani labda ni pale NATO atakapoamua kuingia vitani. Lakini je, unapoenda kupigana na Urusi ujue kwamba una uzoefu wa kutosha na una jeshi lenye nidhamu kubwa, kwa sababu kinachoonekana mpaka sasa jeshi la ardhini la Urusi ni moja ya jeshi hatari na ni moja ya jeshi bora kabisa duniani, kwa sababu itakumbukwa mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 tulishuhudia uvamizi mkubwa wa Urusi kuingia Ukraine. Tulishuhudia aina ya vifaru vingi, msafara wa vifaru ambao ulikuwa na urefu wa kilomita 64, ni kama vile kutoka tuseme si kutoka Chalinze uende paka wapi, kwa sababu au kwa upande wa Arusha utoke Arusha mjini mpaka Moshi. Manake vifaru zaidi Vilikuwepo vilikuwa vimesambaa vinaelekea Kiev, na lengo la mwanzo kabisa la Vladimir Putin ilikuwa kumuondoa Zelensky ambaye huyu wanamchukulia kama ni Myahudi wa michongo, kama ni Myahudi ambaye ni feki, wanamchukulia kama vile ni kibaraka wa Magharibi ama kibaraka wa Marekani. Na lengo kubwa la Vladimir Putin tangu mwanzo ilikuwa ni kuwaondoa manyang'ao, kuondoa viongozi wote ambao ni vibaraka nchini Ukraine. Lakini tishio kubwa ni swala zima la gesi. Ni swala zima la gesi ambapo viwanda vingi vya nchini Ujerumani, viwanda vingi vya upande wa Ufaransa na Uingereza vinategemea gesi kutoka Urusi. Na pia sio hivyo tu, hata upande wa mafuta asilimia karibia 40 ya Umoja wa Ulaya wanategemea mafuta kutoka Urusi. Na sio hivyo, hata upande wa mbolea, asilimia kubwa ya mbolea inayotumika Ulaya, sio tu Ulaya na Marekani, hata sisi huko Afrika inatoka Urusi. Lakini pia sio hata hivyo tu, hata upande wa gesi na baadhi ya nafaka duniani. Ndio maana mpaka sasa hivi kuna uhaba mkubwa sana wa chakula nchini Marekani, kuna uhaba mkubwa sana wa chakula nchini barani Ulaya kote na dunia kwa ujumla. Na pia kuna uhaba sana mkubwa wa mafuta mpaka sasa hivi, na mfumuko wa bei umepanda nchini Uhispania kwa asilimia 10, nchini Marekani kwa asilimia 8, kitendo ambacho hakijawahi kutokea kwa kipindi cha miaka isiyopungua 40 mpaka 50 iliyopita. Kwa hiyo vita vya Urusi ni moja ya vita vikubwa, ni moja ya uvamizi mkubwa ambao hatukuwahi kushuhudia kwa kipindi cha miaka isiyopungua 77 mpaka 80, sababu tunakumbuka uvamizi mkubwa kuliko wote ulifanyika 975, na kabla ya hapo ulifanyika uvamizi mkubwa mwaka 1936 Japan dhidi ya Manchuria. Tunakumbuka uvamizi mwingine mkubwa ambao ulikuwa sio mkubwa sana ni uvamizi wa Italy ambao ulifanya nchini Ethiopia mwaka 1935 mpaka 41. Uvamizi mwingine mkubwa nyuma ya hapo ni ule uvamizi ambao alifanya Japan kuivamia Urusi mwaka 1904 mpaka 5. Uvamizi mwingine mkubwa ni uvamizi ambao alifanya Napoleon Bonaparte alipovamia Moscow mwaka 1812. Zaidi ya hapo hatukuwahi kushuhudia uvamizi mwingine wote ule mkubwa duniani zaidi ya huu ambao unaendelea sasa hivi huko nchini Urusi. Lakini hata hivyo vita ni vita tu, na siku zote wanasema Waswahili ya kwamba wakati mwingine funika kombe mwanadamu apite, au wanasema Waswahili vile vile ya kwamba chokochoko mchokoe pweza kwa sababu ya walimwengu hautayaweza. Kwa hiyo Ukraine anajaribu bahati yake, lakini je, ataweza au akubali kusalimu amri? Sababu kinachoendelea ni kwamba kinachotangazwa na vyombo vya magharibi ni tofauti na kinachoendelea hivi ninavyoongea, sababu vyombo vya magharibi kuna kwamba BBC, Al Jazeera na vyombo vingine hawatoi taarifa kamili, lakini walioko vitani, walioko kabisa vitani kule kwenye field wanajua kinachoendelea, na mamluks wote, masanali wote wameendelea kuuawa na wengine wameendelea kutekwa, na mpaka hivi ninavyoongea kuna mateka wasiopungua 700 kwa upande wa Ukraine, kuna mateka wasiopungua 10,000 kwa upande wa Urusi. Sasa ukiangalia mpaka sasa hivi ninavyoongea ni kwamba asilimia 55 ya uchumi wa Ukraine umekufa, kwamba hali ni mbaya, huduma zimedolola, watu wanakufa kila siku, jeshi limeishiwa nguvu, wengine wanatekwa na kujisalimisha. Kwa hiyo bado nasema hayo yangu mimi ni hayo tu. Zaidi hapo nitamkaribisha Shio, ataunganisha kuchambua kile ambacho kinaendelea nchini Ukraine. Ulikuwa nami Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Asanteni sana.